Sio, imekuwa sio kazi rahisi ya kufanya, lakini tuna mategemeo kwamba tumefanya uchaguzi mzuri na tumetoa platform kubwa kwa wengine ambao walitoka, lakini pia walishajulikana, washakuwa mastaa. Kwa hiyo washiriki ambao wameingia kambini walikuwa 20 ambao wamekuwa na sisi kambini kwa muda mrefu sasa, wengine wameshatoka, nafikiri mlikuwa mnafuatilia, ambao kambi ilikuwa hapa Dar es Salaam Mikocheni. Na katika kambi wanapata mafunzo tofauti tofauti ya kuwa mastaa, kufundishwa jinsi ya kuimba, kucheza, mazoezi, nidhamu na vitu tofauti, kujitambua maisha yao wataweza kumiliki vipi wakiweza kuwa mastaa katika maisha yao. Ni vitu vingi ambavyo wanajifunza kwenye kambi yetu. To the point ni kwamba finali yetu itakuwa tarehe 24. Tarehe 24 mwezi huu wa 12 ambayo ni Jumanne. Itakuwa ni mkesha wa Christmas. Kwa hiyo tutakuwa tunaserebuka hapa. Itakuwa ni hapa ukumbi huu wa Next Door Arena ambao uko hapa Masaki. Hii ni Chole Road, right? Kwa hiyo shughuli nzima itafanyika hapa. Milango itafunguliwa kuanzia saa 12:30 na tutakuwa live kwenye Star TV, I mean, Star Swahili channel. Kwa hiyo kuanzia saa 12 milango yetu itakuwa imefunguliwa. Tiketi zingine zitapatikana hapa, waalikwa wataanza kuingia kuanzia saa 12:30. Saa 3 kamili tunakuwa tuko live on air Afrika nzima. So kutakuwepo na tickets this time. Tickets za kawaida itakuwa ni 20,000, VIP itakuwa ni 50,000, VVIP itakuwa ni 100,000. Kwa hiyo ni vizuri kununua tiketi yako mapema ambayo kama unataka kufika. Kwa hiyo vituo vya kuuzia tiketi tutavitangaza, na mainly ofisi zote za Star Times zitakuwa na tiketi zetu, na hapa ukumbini pia kutakuwa tiketi zinauzwa na sehemu zingine ambazo tutazitaja pia. Mshindi wetu wa mwaka huu, si wote ambao watakuwa wamefikia top 5 ni wazuri sana, mpaka nashindwa niseme nini. Nawishi wote wangekuwa washindi. Ninamwomba Mungu anipe hiyo jinsi ya kutatua, kutofautisha nani mshindi nani sio mshindi. Itakuwa ni ngumu sana sababu wote ni waimbaji wazuri sana, ni vijana ambao wana vipaji vikali sana, haijawahi kutokea. Kwa hiyo itakuwa ni wakati mgumu sana chagua mshindi, lakini niwasihi tu watazamaji na watu ambao wanawapenda wawapigie kura. Kura zinamata kwa sasa hivi. Majaji tupo sawa, lakini hiki ni kipindi ambacho kura ya mtazamaji au fan au mpenzi wa mshiriki inamata sana, ni muhimu. Lakini inshallah Mungu atatuongoza tuweze kumpata mshindi anayestahili kuwa mshindi. Kingine, mshindi wa mwaka huu atapata zawadi yake ni iko ina gharama ya milioni 50. Tuseme it's worth 50 million. Kuna hela taslim cash ambazo atapewa na hela zingine ambazo zitatengeneza, ambazo tutaziinvest kwenye tuseme career yake ya usanii. Hiyo ni kuhusu kumsimamia kwa muda wa mwaka mzima, kuhakikisha anatengeneza nyimbo zake, video na vitu kama hivyo, ambazo yeye pia atakuwa ni mdau katika hiyo safari ya kuwa star, ya kumtengeneza kuwa star. Kwa hiyo kunakuwa kuna management ambayo it's worth amount of money kubwa tu, na hela atakazochukua rasmi cash. Kwa Hiyo kadri tutakavyokuwa tunaongea na mtasikia tukifika kwenye fainali, tutaelezea zaidi zawadi yake inafanyaje, inaenda wapi na itakuwaje. Lakini hiyo zawadi tukiwekea thamani ni ya thamani ya milioni 50. Kwa hiyo nisiwe mchoyo wa fadhila, napenda sana kuwashukuru wadhamini wetu wakuu ambao ni Star Times. Napenda sana kushukuru pia wadhamini wetu wakuu wengine ambao ni TACAIDS. Wametuelimisha sana vijana ambao wamepitia BSS wote wako vizuri katika elimu ya mambo ya ukimwi na kujitambua kuhusu afya zao. Pia ni washukuru Noble Hair ambao walikuwa wakiwapendezesha wadada wote ambao wamekuwa kwenye BSS kuhusu mambo ya nywele. Pia ni washukuru sana watu wa Red Tag. Red Tag ndio walikuwa wanawavisha vijana, wasichana na wavulana na sisi majaji sometime nguo za kupendeza. Atisoko ambao walikuwa wanawafanyia makeup wadada wote. And Green Telecom, nashukuru Da Gym Fitness ambao pia ndio walikuwa wanahakikisha vijana wanafanya mazoezi ya viungo kila siku, ambao wamesponsor kutuletea trainer, personal trainer kwa washiriki hao walikuwa wana personal trainer wao pale nyumbani. Pia niwashukuru Discount Center ambao ndio walikuwa wamedhamini kila kitu kuhusu maradhi, mablanketi, mataulo, kila kitu kuhusu washiriki walipokuwa wanakaa kwa raha zao. Discount Center walihakikisha vijana wanalala vizuri sana. Pia niwashukuru Mzalendo Barber Shop ambao walikuwa wana deal na vijana wa kiume. Mohans Limited ambao tutakuwa nao hapa kwenye shughuli nzima. Noble Center ambayo ni jengo moja matata ambako tulikuwa tunashutia Bongo Star Search, ambako tulikuwa tuna stage yetu pale ambako walikuwa wanatuhifadhi sisi majaji kupumzika vizuri tu. Jengo moja nzuri sana. Kwa hiyo wote tunawashukuru sana kwa michango yao, lakini siwezi pia kutokuwashukuru nyinyi pia, kwa sababu nyinyi, bila nyinyi na sisi hatuwezi kukamilika. Nawashukuru sana waandishi wa habari wote, watu wote ambao walikuwa na post content zetu. Ni mchango mkubwa sana, niwashukuru sana pia. Pia niwashukuru watazamaji, wapenzi watazamaji. Bila wao pia hatuwezi tukakamilika, tutakuwa tunamuonyesha nani kwa mfano. Kwa hiyo ni hayo tu machache, hizo ni shukrani, na insist tena kwamba tarehe 24 ndio finali, milango itafunguliwa saa 12, na watu wakitaka kujua top 5 kipindi cha Jumapili hii ndio watajua nani ameenda top 5. Sasa hivi sitaki kuwaambia.